Jina lako limebeba nguvu kubwa. Inaweza kuwa mbaya au nzuri, yenye neema au noma, baraka au balaa. Ndio maana wenye maarifa wapo makini sana katika majina. Kuna uwezekano wa jina lako ndio chanzo cha njaa ulionayo pamoja na bidii ulionayo katika kazi, chanzo cha magonjwa yanayokumalizia pesa, chanzo cha utasa wa muda mrefu, chanzo cha kufukuzwa kazi kila mara unapoajiriwa na kadhalika. Dawa ni kulikataa hilo jina. Hata Ibrahimu na mkewe Sara walitoka kimaisha baada ya kubadilishiwa majina. Abrahamu akaitwa Ibrahimu, Sarai akaitwa Sara. Jina lina nguvu sana. Unaweza ukajikuta umewaumiza wanao kwa kuwapa majina usiyoyajua. Wewe ni tajiri, lakini wanao wanamiliki umaskini wa kuwatosha kwa sababu uliwavurugia majina. Mtoto anazaliwa na baraka zake, lakini mzazi unazifunga. Usikubali ndugu kumpatia jina mwanao. Watambambika jina awe mtu wa majanga. Katoto kadogo kanazaliwa na presha, kansa, kisukari na magonjwa mengine mengi. Shida ni jina. Ndio maana kuna kuokoka na ubatizo, ili kuzika utu wa kale na maagano yote. Wazazi na wazazi wa baadaye, liangalieni sana jambo hili la majina mnayowapa watoto wenu. Lakini pia litafakari jina lako limetokana na nini?